Asante. Nitaomba tasubiri dakika chache, na gari nyingine iko nyuma imebeba waombolezaji ambao ni wanafamilia. Kwa niombe tusubiri dakika chache tafadhali. Familia, naomba mwelekee upande wa juu. Mjukuu wa kike kama yupo karibu, umuombe. Wajukuu wote naomba tusogee hapa. Wajukuu wote wa kiume na wa kike naomba tusogee hapa. Na watoto wa marehemu kama wako karibu, ambayo hiyo picha iweze kushuka. Niombe kamati ya familia mnisaidie, hao wanaohusika naomba wapokee. Sogea mbele kidogo.
Imeondoka yenyewe.
Shada la msalaba naomba asogee mbele. Niombe mwenye msalaba sasa.
Baraka, jikaze, jikaze, jikaze kijana. Jikaze sana.
Waombolezaji wengine tukipanga pembeni na pembeni inapendeza pia. Mliosimama kule naomba tujipange pembeni na pembeni. Waliobeba mashada naomba tusogee hatua mbili mbele. Wakati huo nitaomba waombolezaji wote, ningeomba tusimame, naomba tusimame tunapoheshimisha siku hii ya leo, tunapokwenda kumsindikiza mpendwa wetu. Taratibu, studio wako nasi. Tusimame. Tutaelekea pale ndani moja kwa moja. Niombe watakwenda wachache, familia wachache. Naomba tusimame tena kuheshimisha siku ya leo tunapokwenda kumsindikiza Baba Lazaro. Naomba tusimame kwa heshima. Tusimame.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu wa Lazaro Mathias Mwacha kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Lazaro Mathias Mwacha. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Huu wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutokuharibika, na kile chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, na dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayoifanya katika utumishi wa Bwana haitopotea bure. Neno la Bwana.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 11 aya ya 38 hadi 44. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Neno la Bwana. Wapendwa familia hii waliofikwa na msiba kwa namna ya pekee sana, wapendwa wanaukoo wa Mwacha, ndugu wengine, jamaa na marafiki wa mbali na wa karibu, tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwa msiba wa leo. Basi familia ya Mungu, tumekutanika hapa kwa sababu ya hili tukio ambalo linagusa maisha yetu, linagusa mioyo yetu, hisia zetu, linaleta simanzi kubwa, na kikubwa zaidi ni mahangaiko. Tunakuwa na maswali mengi: kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini limekuwa hivyo? Basi hata hakuna mwenye jibu zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kutupa zawadi hii ya uhai. Ndiye aliyetuumba, ndiye ametuleta duniani, ndiye anayejua hatima ya maisha yetu. Tumefika hapa ili basi tuungane wote na familia hii ambayo ipo katika hali hii ya mahangaiko makubwa: baba, mjomba, kaka mdogo na nani, basi ametutoka. Lakini basi wote kutoka maeneo mbalimbali tumekimbilia hii familia ili tuwatie moyo, wapate nguvu, waendelee kuimarishwa katika tukio hili kubwa ambalo basi limefika katika familia hii. Tunasali misa hii Au pamoja kwa vyovyote vile, tukio hili tulilonalo hapa linahusiana na mambo matatu. Kwanza, tunasali tukitambua kwamba baba yetu Lazaro ambaye sasa ameondoka katika ulimwengu huu tangu mwaka wa 56, alikuwa ni mwanadamu, alikuwa na mapungufu ya hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu basi amependa kumuita sasa. Hatujui alikokosea sana, manake ni yeye na Mwenyezi Mungu. Lakini basi kama kuna mapungufu yoyote, tunaamini hii sadaka takatifu ya misa tunaitolea na misa ambazo tutaendelea kumwombea, tunaamini yale ya kibinadamu ambayo yatakuwa yalimgusa hapa na pale, basi kwa sadaka hii ya misa tunaamini ni ile ile Kristo aliyetoa pale msalabani ikapate kumuosha na kumtakasa kabisa. Misa hii ikapate kuwa kama zawadi ya pekee kwake, kile ambacho alichokiamini katika maisha yake, sadaka takatifu ya misa. Basi tunaomba hii misa tunaifanya hapa ipate basi kumfutia na kumuunganisha na yule Kristo ambaye alimwamini katika maisha yake, amsamehe kabisa. Misa ya huyo sadaka ya misa kazi yake kubwa ni kutupatanisha na Mwenyezi Mungu, kutupa tena nguvu mpya. Basi aliamini hivyo, na tunaamini kwamba zawadi hii ya misa takatifu basi itaenda kumwongezea nguvu zaidi na msamaha zaidi wa kumuunganisha na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, pia tunafika hapa kwa ajili pia ya kuendelea kuwaombea familia hii, wanaukoo, ndugu jamaa na marafiki waendelee kuimarika katika jambo hili. Na jambo la tatu na la mwisho ni kwetu sote ambao tuko hapa, tuko hapa kwa sababu pia na sisi yetu ni kesho. Kesho ni au ni baadaye, lakini kwa vyovyote vile tunapomsindikiza hapa ni shule pia, ni sehemu ya maisha. Maanake tunataka kuambiwa kwamba maisha yetu sio ya hapa duniani, tutaondoka tu, tufanye tufanyavyo, tutaondoka. Sasa tunaondoka ondokaje? Basi tuendelee kutiwa nguvu na masomo ambayo tumeyasikia siku hii ya leo. Somo lile la kwanza ambalo tumelisikia Mtume Paulo akizungumza na Wakorinto kuhusu suala la baadaye, maisha ya baadaye, maisha ya ufufuko, kwamba sote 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 hakika ni lazima tuonje mauti. Hata kama ule ujio wa pili, paruzia, ule ujio wa pili utakapokuja, kama bado haujaonja mauti, neno la Mungu linasema ni lazima tu uonje kwanza mauti, alafu ukishaonja mauti ndipo basi utaunganishwa pamoja na wale ambao wamekwisha kututangulia. Sasa yeye anachosisitiza Paulo ni kuhusu jinsi ya kukaa katika huu mwili wetu, kukaa katika huu mwili wetu, mwili huu wa nyama, mwili huu wa nyama ambao una mambo mengi, una mambo mengi. Mwili huu wa nyama unaweza ukawa na changamoto za hapa na pale, mpaka tukajikuta kwamba tunasahau kwamba sisi, mpaka anajikuta kabisa kwamba amepotelea huko. Paulo anawaambia hawa Korintho, la hasha, mwili basi upo kwa ajili ya kuitunza roho, sio roho inakuja kutunza mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ili kutusaidia, nimesoma ni somo la Injili kwenye kile kifo cha Lazaro, ambapo tunaona Lazaro na dada zake wale wawili, Martha na Mariamu. Martha na Mariamu walijua ni nini ambacho wanachopaswa wakihangaikie. Wakahangaikia mambo ya kiroho, wakakaa na Kristo, wakamkaribisha Kristo nyumbani kwao. Kristo akawa anakaa katika maisha yao. Na tunaona hata pindi Lazaro anafariki, basi Yesu alishiriki, Yesu walijenga urafiki naye, walikuwa na mahusiano mazuri naye. Basi Yesu naye hakumwacha, bali alishiriki pamoja nao, na faida ambayo anakuja kuipata na Martha na Mariamu, mimi walikuwa wakijua kwamba mimi ndiye huo ufufuko Mimi ndio huo uzima. Kwa sababu hiyo na ndugu yenu basi ninayo mamlaka ya kumrudishia uzima ule, wa kumrudishia uhai, wa kumrudishia maisha. Mimi na wewe tulioko hapa wapendwa, siku hii ya leo tunapomsindikiza ndugu yetu Lazaro, Lazaro huyu ambaye ni wa Matias Mwacha, tunapomsindikiza, je, tunamsindikiza tukiwa na imani kwamba Kristo mfufuka ndiye aliyebeba uhai wetu, ndiye mwenye uzima wetu, ndiye mwenye maisha yetu? Tunaamini kwamba na yeye atafufuka ile siku ya mwisho. Kama tunaamini, basi na sisi tunaamini tuliokusanyika hapa, ndugu yetu Lazaro hajapotea, ndugu yetu Lazaro hajapotea, ndugu yetu Lazaro bado yupo pamoja na sisi, hata kama ni unaona kabisa kwamba hayupo tena. Machozi yamekuwa ni mengi, mahangaiko ni mengi, kama ya kina Martha na kina Mariamu na wale Wayahudi wengine. Basi farijika kwamba ni misa hii ninayesali, sadaka hii ninayoitoa hapa altareni siku ya leo, kwamba nina imani Kristo mfufuka, Kristo aliye na uhai, Kristo aliye na uzima. Basi ndugu yetu Lazaro naye huyu aliyeko mbele yetu hapa sasa hivi, naye pia hajapotea, ataunganishwa katika ule uzima wa milele. Na mimi pia na imani siku moja nitakutana naye, na hata kama aidha mimi ni labda ni mke wake au ni watoto au ni wafanyakazi wenzake au ni marafiki, basi kuwa na imani hii kwamba Lazaro sio kwamba amepotea, mkuu wa uzima yupo. Mkuu wa uzima ni Kristo mfufuka, na kama Kristo mfufuka yupo, basi naamini pale ambako alikoishia Lazaro, pale ambako alikoishia Lazaro huyu tunaweka naye hapa sasa hivi, basi tuamini kama tutamwamini Kristo na kuishi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi Lazaro pamoja na Kristo wataenda kutuombea, na pale ambapo pamepungua tutaendelea kupata wafadhili wengine, nao pia wataendelea kutuimarisha na kututia matumaini katika maisha ambayo tutakuwa tunabaki nayo hapa duniani, maisha yale ambayo ni ya huzuni. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya marehemu Lazaro ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Tusimame kwa sala za waamini. Tumwombee huyo ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu Lazarus Matias Mwacha aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba umpokee mbinguni ndugu yetu Lazaro aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikirie hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana, tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu alimpa maisha ya duniani ndugu yetu Lazaro, na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake Lazaro tunaenda kuweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika furaha ya milele. Twakuomba e Bwana, mpokee ndugu yetu Lazaro katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Mwacha. Kuzaliwa. Baba yetu mpendwa Lazaro Matias Mwacha alizaliwa katika kitongoji cha Mkonyaku, kijiji cha Dakau mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1956 na kubatizwa mwaka huo 1956 katika parokia ya Roho Mtakatifu Mango. Sakramenti. Baba yetu mpendwa Lazaro Matias Mwacha alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu mnamo mwaka 1969 katika parokia ya Roho Mtakatifu Mango na kupata sakramenti ya kipaimara mwaka huo. Elimu. Baba yetu mpendwa Lazaro Matias Mwacha alimaliza elimu ya msingi mwaka 1972 katika shule ya msingi Mango Parish.
Kazi. Baba yetu mpendwa alikuwa mfanyabiashara katika mkoa wa Tanga na Dar es Salaam. Ndoa. Baba yetu mpendwa Lazaro Mathias Mwacha alifunga ndoa takatifu na Bi Maria John Shio tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1989. Familia. Baba yetu mpendwa Lazaro Mathias Mwacha alijaliwa kupata watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili, wajukuu watano, wa kiume wanne na wa kike mmoja. Ugonjwa na matibabu. Mwanzoni mwa mwaka 2022 baba yetu mpendwa akiwa kazini kwake alijisikia vibaya ghafla na kuanguka. Tulimpeleka hospitali na baada ya vipimo madaktari waligundua kuwa alikuwa na shinikizo la juu la damu, high blood pressure. Alipatiwa matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani ambapo aliendelea na dawa na afya yake iliimarika na akaendelea na kazi zake kama kawaida. Baada ya miezi kadhaa baba yetu alianguka tena na tulipompeleka hospitali aligundulika amepatwa na ugonjwa wa kiharusi, yaani stroke. Aliendelea na matibabu pamoja na mazoezi ya viungo. Baada ya miezi kadhaa alipata nafuu na alianza kutembea mwenyewe bila kusaidiwa, japo baada ya muda mfupi alizidiwa tena na kurudishwa hospitali. Umauti. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2024 kama saa 7 usiku, hali ya baba yetu ilibadilika ghafla na tulimpeleka hospitali ya rufaa ya Bombo. Madaktari wakiwa katika jitihada za kumtibu baba yetu mpendwa, aliaga dunia mnamo saa 9 usiku tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2024. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amina.
Wasifu wa mpendwa wetu baba yetu mpendwa Lazaro Mathias Mwacha. Baba yetu mpendwa atakumbukwa sana kwa upendo wake kwa familia, watoto wake, ndugu zake na marafiki wote aliowahi kufahamiana nao au kushirikiana nao kwa namna yoyote. Alikuwa mpenda haki na mtenda haki. Alikuwa mcha Mungu na mwenye hofu ya Mungu, na siku zote ibada ilikuwa kipaumbele chake katika maisha yake. Alikuwa msuluhishi na mpatanishi. Ni mtu aliyefurahia mafanikio ya watu wengine na alikuwa tayari kuumia na kupoteza kwa ajili ya watu wengine. Familia na marafiki watapungukiwa kwa kumpoteza mtu muhimu sana kwa faraja, msaada na kutia moyo. Uongozi. Kwa kudhihirisha moyo wake wa upendo kwa jamii na mshikamano, alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Umoja wa Ninaman na Umoja wa Wanakishari kwa wakati huo. Alikuwa pia ni miongoni mwa waasisi wa UBWANYATA, Umoja wa Wanyaku Tanga na Dar es Salaam, na hadi anaaga dunia alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanyaku Tanga. Alikuwa mlezi wa kwaya na vikundi mbalimbali. Kwa kweli amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya uhai aliyompatia na kumjalia baba yetu Lazaro Mathias Mwacha. Shukrani kwa Baba Padri aliyetuongozea ibada ya mazishi leo hii. Madaktari wa Safi Medics, Siha Polyclinics, Bombo Hospital, wataalamu wa mazoezi ya viungo wote waliohusika katika matibabu na ushauri. Ndugu jamaa na marafiki, kwa michango yenu ya hali na mali pamoja na ushiriki wenu wakati wa kuuguza na wakati huu mgumu wa msiba. Hitimisho. Ni vigumu kuwataja mmoja mmoja, hivyo tunaomba itoshe kusema asante sana na Mungu awabariki. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Basi nimshukuru msomaji historia hii fupi ya mpendwa wetu baba na ndugu yetu Lazaro. Niombe awafuatao: jumuiya kutoka kule Mikanjuni Tanga, Niombe ndiye msemaji aweze kuja. Lumbo la Azimio Dakau. Salamu kutoka Morogoro, Umoja wa Wachaga waishio Tanga mjini, UMWAKITA, waje, na kama kuna wengine basi nisema tusogee ili tuweze kwenda kwa haraka haraka kidogo.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naitwa Mtale, ni mwakilishi wa jumuiya ya Mikanjuni Felix wa Kantalis kama katibu. Sisi tuna taratibu zetu kama viongozi jinsi ya kutoa rambirambi, lakini sasa kifo kinakuja kwa ghafla, nimetumwa tu niseme, nikirudi tutakaa kama viongozi, tutakusanya zile rambirambi, tutampelekea mama mfiwa na mwanaye ni mmoja wa wanajumuiya wetu. Kwa hiyo ndio hilo, asanteni sana. Bwana ametoa, Bwana alitoa, jina la Bwana.
Asante. Kutoka Morogoro, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mume wa Devota Gabriel Shio kutoka Morogoro. Marehemu mimi ni watu wangu. Kwa hiyo familia yangu inatoa rambirambi ya shilingi 50,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Lumbo la Azimio Dakau tunatoa pole nyingi sana kwa mjane na watoto. Taratibu zetu tutatoa Jumatatu. Niombe ile kamati ya fedha tukutane hapa saa 7 na ile kamati ya Lumbo saa 7 Jumatatu kwa ajili ya kukabidhi rambirambi zetu. Apumzike kwa amani.
Mzee karibu.
Baba Paroko, ndugu waombolezaji, tumsifuni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi mimi ni Mr. Gaspar Rafael Kileo, ni mwenyekiti wa umoja wa Kibosho waishio jijini Tanga, UMWAKITA. UMWAKITA inapenda kutoa pole sana kwa familia ya Lazaro Mwacha. Pia inapenda kutoa pole nyingi kwa Primi Msele, kwani naye alikuwa ni mmoja wa ni baba mkwe wa Primi Msele. Basi niseme raha ya milele umpe Bwana,
mwanga milele mwangazie,
apumzike kwa amani.
Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina ni Edward Sebastian Liatu, au wale waliofahamu pia kwa jina la Edward Malia, natoka Mkomilo. Nawakilisha familia ya Liatu kutoka Mkomilo, kitongoji cha Sawe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante Mwalimu Liatu. Baba karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina anaitwa ndugu Isidori Pauli Mboro, natokea Dar es Salaam, ni mwenyekiti wa Wanyaku ambao wanaishi Dar es Salaam. Nimesimama hapa kwa niaba ya Wanyaku wanaoishi Dar es Salaam. Rambirambi yetu tulizokusanya tumeshawakilisha kwa wanaohusika, na uwakilishi wangu ni kwamba wametoa pole nyingi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, na katibu wangu nimemwakilisha, ameniomba kwamba nitoe pole nyingi na wazipokee. Apumzike kwa amani.
Asante mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa John Rafael Malia, nasimama hapa kwa niaba ya Charles Emili Malia na Sirio Group. Napenda kutoa pole sana na kuwakilisha salamu zetu za rambirambi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama kwa niaba ya kikundi cha wapendanao kilichoko hapa Mkonyaku, na pia makutano yetu tunakutaniaga hapa nyumbani kwa marehemu.
Kikundi kimenituma salamu nyingi za pole kwa mama na watoto na familia nzima, na pia kimewaambia kwamba hii ndiyo safari ya kila mmoja. Tunachotakiwa ni sisi kujiandaa, tukijua kwamba makao yetu yako mbinguni. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Rambirambi zetu tutaziwakilisha baadaye baada ya kukaa kama kikundi. Amina.
Asante dada, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Erika Kimati, tumetokea Tanga. Nimekuja kama mwakilishi wa Mabesti Group. Rambirambi yetu tumeshaiwakilisha na wenzangu wamenipa salamu za pole kwa familia. Poleni sana wanafamilia.
Asante dada. Kaka karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, naomba muitie kama watu ambao wana matumaini. Kristo tumaini letu. Tumaini letu. Kristo. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Mheshimiwa Baba Paroko, mimi naitwa Richard William Masi. Huyu ni mjomba wangu ambaye ni mdogo wake na mama yangu. Kwa nakuja kwa babu yangu Mzee Simon Lekundayo, nikiwa kwenye masomo yangu nakuja nacheza, lakini nilikuwa nalala chumba hiki hapa. Hiki hapa nilikuwa chumba changu. Kwa hiyo mjomba kuondoka ni kama vile it's everything to me. Kwa hiyo kwenye msiba huu tunaungana pamoja katika majonzi haya. Lakini niseme, naomba familia mpokee pole sana nyingi kutoka Arusha. Sana sana. Tumekuja na ndugu zetu kuwatia joto kutoka Arusha. Tumeambatana na dada zangu, shemeji zangu. Kwa hiyo naomba mkubali tu kwamba mpokee pole, na mama ukubali hili kwa sababu hii ndio njia ya kila mmoja. Kwa hiyo naomba niwatie faraja sana na Mungu awatie nguvu. Mke wa marehemu, Mungu akutie nguvu. Yesu Kristo awe tangulio lako na awe njia yako. Lakini hali kadhalika pia watoto muongozwe katika Kristo na Mungu awatie nguvu, muone katika hilo. Lakini yote ya yote tumekuwa tukiwasiliana na mke wa mjomba, na yote hayo ni katika kutiana faraja. Hatuna haja ya kusema mengi sana, lakini Arusha kama Arusha pia tunawaunga mkono sana na tuko pamoja. Tukianza kutajana kwamba fulani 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 itakuwa haina maana. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni mjomba tu tumempa ruhusa hiyo, sawa eh? Hakuna mwingine tena.
Kwa sababu alilala chumba hiki hapa. Asante mwenyekiti, karibu dakika chache.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana baba padri, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mimi kwa majina naitwa Epipaki Francis, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahali hapa. Hapa huyu aliyefariki ni mjomba kwangu, lakini pia kwa niaba ya serikali yetu nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru Wanyaku wote wote walioshiriki kwa pamoja kule Tanga, Arusha na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana na sisi hapa nyumbani kuhakikisha wanatuletea mjomba wetu hapa nyumbani. Hata sasa tunamsindikiza katika hali ya amani. Basi nguvu kazi yote tumeshirikiana kwa pamoja na wote tumefanya kazi kwa pamoja tangu siku hiyo. Mungu wa mbinguni atubariki, ili tusahau neno moja na letu tu kwenye umoja na Mungu anaonekana. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Christopher Ule. Tumekuja kutoa rambirambi yetu kwa ndugu yetu Happy kama Tagro kutoka Tanga na ndugu yetu Primo Msere. Tungemwomba tu aje hapa achukue Primo Msere. Happy tulimpa kama Tagro. Tagro na huyu ni mwenyekiti mwenzetu Primo Msere, upite uchukue rambirambi kama Tagro.
Na hepi tulimpa jana. Mimi kama mwenyekiti Christopher Haule, Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mwakilishi wa Naivera Complex. Tumekuja kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu Lazaro Mwacha. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mama Agata Eladimasi. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wajomba. Mamake na Lazaro ni mama mkubwa, na nimesimama kwa niaba ya wajomba wa Eugeni Bura Ngiroi na kwa niaba ya Ngiroi. Kwa hiyo tulitoa mchango wetu kama familia ya Eugeni Bura Ngiroi shilingi 100,000 na tulikabidhi familia, tulimpa Julita Lazaro Mwacha. Tushakabidhi.
Wapendwa katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mimi kwa majina naitwa Catherine Wilfred Mngulu, nimetokea Majani Mapana, Tanga, kigango ambacho marehemu tulikuwa tunasali pamoja na ni na kwaya Mtakatifu Karol Lwanga. Baba huyu alikuwa ni mlezi wa kwaya yetu. Nimesimama mbele yenu kutoa salamu za rambirambi kutoka kwa wanakwaya. Wanasikitika sana, wanawapeni pole sana familia. Wamesema kwamba mama atakaporudi tutafika nyumbani kwake kwa ajili ya rambirambi na faraja. Mungu ailaze roho marehemu Lazaro Matias Mwacha.
Mheshimiwa Padre, waombolezaji, familia ya Nyaku, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa, naitwa Severino Moshi kwa niaba ya Umoja Group kupeleka salamu za rambirambi na pole nyingi kwa familia ya kina Mwacha, lakini kipekee kwa mwanammoja mwenzetu ndugu Prim Msele ambaye ni mnufaika na mwajibikaji katika mikeka yetu ya umoja. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko, na bahati mbaya wakati tunapokea taarifa tulikuwa na taarifa ya mwanammoja mwingine kuwa na msiba. Kwa hiyo taratibu zetu tutaanza rasmi Jumatatu. Hivyo niwaombe wanamoja tulioko hapa Jumatatu, basi tutakapoanza tushirikiane kuhakikisha tunakamilisha hili na tuweze kuwakilisha kwa mwenzake. Lakini pia nawakilisha marafiki wa Prim Msele kutoka Dar es Salaam, hususan eneo la Kariakoo ambao naye amekuwa akishirikiana na sisi kwa karibu katika matukio mbalimbali, harusi na misiba, na tumekuja kwa wingi kiasi kuja kumpa pole yeye pamoja na mke wake katika wakati huu mgumu. Wakati tukimalizia, naomba niseme jambo moja la muhimu sana kwa mwenyekiti wetu wa Nyaku waishio Dar es Salaam, nilimwona hapa. Baada ya msiba huu watu wa kule Dar es Salaam ni kama taarifa hazikutufikia kwa wakati, na nionyeshe masikitiko yangu kwamba watu wa eneo hili la Mkonyaku mara nyingi wanapokuwa na misiba yao wamekuwa wakifanya wao peke yao, na tushirikiana na wale majirani kama Mkomilo, Maro na sehemu nyingine. Hivyo ni kuombe leo tumekuwa wengi kabisa hapa, na ni kwa heshima ya mzee mwenyewe, namna ambavyo aliweka heshima na heshima ambayo aliitengeneza, lakini na mkwe wa mzee Primus Msele kwa namna ambavyo anashiriki na watu. Kwa familia ya marehemu, wale vijana watatu waliobakia, mnalo deni kwa watu ambao wako hapa. Ni wakati sasa wa kurudi katika kundi, tushirikiane kwa pamoja kule Dar es Salaam, tujiunge katika makundi yetu ili tatizo la Mkonyaku liwe la Mkomilo, liwe la Maro, liwe la Sisa, kwa sababu sisi ni jamii moja. Tumekuwa tukikutana mara nyingi Mwika, lakini juzi tulisikia vikao vilikuwa maeneo mengine. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, basi tutakuunga kwenye zile group zetu za kijamii ili Mkonyaku iungane na maeneo mengine kufanya matukio kama haya kuwa mepesi yanapokuwa yanatokea. Na tulitarajia kuwa na gari yetu kutoka Dar es Salaam, lakini hatukuwa na taarifa na tumefika kwa namna ambayo sisi tunafahamu. Kwa hiyo niombe tunaporudi Dar es Salaam, wale vijana wa marehemu ni mambo wanakaa Mwenge pale, basi wajitahidi kushiriki na wengine ili siku nyingine tuendelee kuwakimbilia baada ya mzee kuwa kuondoka, wajue kuwa wamevaa viatu sasa rasmi vya mzee Mwacha na wachukue jukumu hilo. Baba paroko, naomba radhi kwa muda, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Basi nione kwamba kuna wengine, ila niombe kama umeonja kidogo sasa usije huku mbele spidi spidi, ndio maana ukarudishwa spidi spidi. Niombe mtoto aliyebeba ule msalaba, naomba asogee. Watangulia mbele, ningeomba huo mstari mmoja Mrs. Msele ungetupisha hiyo nafasi hapo ukaweza kupita mahali hapo.
Ndugu yetu makaburini, tukitumainia kwa siku moja tukutana naye katika uzima.
Naomba sasa tubebe. Kwaya, naomba tufuate nyuma sasa. Keni kwanza chini.
Mwacha roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Lazaro. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu yetu Lazaro Matias Mwacha toka uzima huu. Tunauweka sasa mwili wake udongoni urudi ulikotoka.
Niombe. Tupate njia hapo, kameramani tatupatia njia kidogo hapo pembeni, niweze basi kualika wale watakuja kumsindikiza baba kwa udongo, ambao wafuate nyuma. Nyuma ya Mama Riziki tawenda kualika watoto wote wa kiume pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Matias pamoja na Happy. Watoto wote wa kiume.
Naomba wapeni udongo kwa kutumia chepe. Walike mama wadogo wote wakiongozwa na Mama Marcelina. Kaka wote na familia zao wakiongozwa na Mzee Alois Celestine Marunda. Baltazari, Bilasi, Peter Machamu, Paul Mashara, Alfonsi Mandia, Mwalimu Vincent. Wenyewe wakiongozwa na Thomas Yakobo, Dionisi Mfuli, Joseph Lekundayo. Wadogo wa marehemu pamoja na familia zao wataongozwa na Matei, Matias, Sabas. Wote naomba wapatane sambamba na wenzi wao. Dada wote wa marehemu pamoja na wenzi wao wataongozwa na Yusta, Flora, Efrasia, Magdalena, Natalia na Sabina. Kiongozi wa jumuiya, naomba uweke udongo kwa niaba ya wanajumuiya wote. Msimamizi wa ubatizo kama yupo, mwakilishi. Wasimamizi wa ndoa kama wapo, wawakilishi wake. Tupate mjomba mmoja kwa niaba ya wajomba wote, Mzee Pauli Babu. Familia ya Msele pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Justini Msele, Victoria Msele. Niombe katika wale wanavikundi tupate mwakilishi mmoja mmoja. Umoja Group, Severin, naomba wakilishe. Umoja wa Nyeku kutoka kule Dar es Salaam pamoja na Tanga, niombe mwakilishi mmoja mmoja. Mwakita, tuombe mwakilishi mmoja mmoja. Tagro mwakilishi mmoja. KCVT tupate mwakilishi mmoja. G12 tupate mwakilishi mmoja aliyopo. Mabest Group tupate mwakilishi mmoja. Taloa Women Group naomba tupate mwakilishi mmoja. TB DTB Benki tupate mwakilishi mmoja. Wafanya biashara kutoka kule Dar es Salaam, kwa niaba ya wote tuombe. Kutoka kule Tanga naomba tupate wawakilishi wachache. Kristi Gasto Malia, Kibadeni Makoi, Nemes Mboya, tupate nafasi pia. Kwa niaba ya watu Dar es Salaam tupate Sylvester Rabo, Maki Makoi, Kawawa Malia, mzee wangu Kibanga, Mrs. Primi Mushi, naomba kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam. Mshikamano Group, Silio Group na Family Group, naomba tupate mwakilishi mmoja mmoja. Jumuiya kutoka kule Tanga tupate mwakilishi mmoja. Lumbo la Azimio mwakilishi mmoja Dakau. Salamu kutoka Morogoro tupate mwakilishi. Umoja wa Chaga wa Tanga tayari tupate mwakilishi mmoja. Basi niombe ndugu zangu, naomba tuendelee kuweka udongo, wengine wote nitawaalika kwenye mashada. Kameramani na bosuge, naomba tupokezane chepe, tumwachie mtu mmoja kwa utulivu kabisa.
Ngaba kandro sa, ngaba kandro. Ngaba kau.
Naomba mpatie kiongozi jumuiya mtaa, mpatie hilo shada na mpatie huo msalaba.
Bwana akuandikie ishara ya msalaba
Kwa ishara. Peni hilo shada la msalaba. Tayari walishashika mashada yao. Naomba sasa hiyo njia baki wazi, tumlete mke wa marehemu. Naomba wamama mnamsaidia, naomba mama ape yule shada. Ni washukuru wale wote walioshika chepe hapa kaburini kwa nafasi ya pekee kabisa, wameenda haraka haraka na kwa utulivu mkubwa kabisa. Mungu awabariki sana. Mama unayokwenda naye msaidie. Aweke huko mbele, asante, ili uweze kupata picha kumbukumbu na hiyo, na aseme kwamba hapumziki kwa amani. Wajukuu, endelea kujipanga hilo shada lenu, na pia baadaye naomba mwendelee mishumaa.
Vipi Mwacha? Njoo tuchukue hata moja.
Lakini namsemea pumzike kwa amani. Asante wajukuu wote. Sasa wajukuu wote, shikeni ile shada, semeni apumzike kwa amani. Achukueni ile mishumaa sasa, naomba ile mishumaa ije.
Naomba ile mishumaa tafadhali. Wajukuu naomba msiondoke, shikeni mishumaa. Mmoja washa washe wengine. Simameni hapa, pangeni vizuri kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Mishumaa ni mingi, kama kuna watoto wengine walioko hapa pia, watoto wote mlioko hapa, baba mdogo, baba mkubwa, watoto wa ndani ya jumuiya hii. Hapa alikuwa na upendo mkubwa sana na familia iliyomzunguka. Sasa mtachuchumaa kwa ajili ya kuweza kupata picha ya kumbukumbu. Chuchumaa wote, chuchumaeni wote. Sasa msiweke kwenye mashada, mtaweka pembeni kwenye mawe na mseme apumzike kwa amani. Wekeni wote kwa pamoja, semeni apumzike kwa amani.
Tunawakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, tuokoe tusiingie hapa hatarini, bali tumbaraka. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante, naomba turudi pale nyumbani tulipokuwa, familia, naomba turudi pale nyumbani. Neno moja tu, alafu baadaye tutamkaribisha msemaji wa familia. Karibu sana.
Asante sana MC. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Ndugu zanguni, nimesimama hapa kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi ya mazishi ya mzee wetu Lazaro Mathias Mwacha kutoka kule Tanga, lakini pia na kwa niaba ya familia zaidi. Kubwa ni kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana nasi tangu tulipowapa taarifa ya msiba wa mzee Lazaro kule Tanga. Mkutuacha hata siku moja, mlikuwa nasi kuanzia asubuhi, mchana na mpaka usiku. Mlitufariji kwa kila hali, mlitufariji kwa pesa, mkatufariji kwa muda wenu, mkatufariji kwa kukaa na sisi kwa muda wote. Lakini mnaendelea kutufariji kwa kuhakikisha kwamba mnakuja hapa nyumbani Kilimanjaro kuja kuhitimisha na sisi tukio hili la msiba wa mzee wetu Lazaro Mwacha. Kwa kweli niseme na nikiri kwa niaba ya familia, leo tumejiuliza baada ya kuona umati mkubwa kutoka Tanga na Dar es Salaam, sisi ni wakina nani hata mtutendee haya? Sisi tumewafanyia nini hata mtulipe haya? Lakini basi kwa kuwa historia ilijieleza kwa mzee Lazaro Mathias Mwacha, tunaamini kabisa kwamba hata sisi familia tunaenda kuvuna baadhi ya pale ambapo mzee alipanda. Nasi tunawahakikishia na pia tunawaahidi tutaendeleza yale ambayo aliwafanyia mzee Lazaro, tutaendelea mazuri aliyowafanyia mzee Lazaro. Kamwe hatutawapungukia pale mtakapotuhitaji, wakati wote mtakapokuwa na shida au na raha. Lakini pia niseme kwamba mmetushauri vya kutosha. Kaka yangu Severina ametushauri, tumepokea ushauri wake na tunamwahidi kabisa kwamba tutaufanyia kazi na si tu kwa maneno, lakini ni kwa vitendo. Kwa mara nyingine niseme kwamba Tanga asanteni sana, Dar es Salaam asanteni sana. Mnaenda kuondoka muda sio mrefu, haina maana kwamba mnaenda kutuacha, lakini ni kwa sababu mnaenda kurudi katika majukumu yenu, lakini mkienda kujipanga na kutuombea zaidi. Mungu awarudishe salama pale mtakapofika nyumbani kwenu na mzikute familia zenu zikiwa salama. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Basi nishukuru Kwa hayo machache amesema ndugu yetu, kwani ilikuwa ni shukrani kutoka ndani ya moyo wake. Basi niombe mkaribishe msemaji wa familia dakika chache, na watu wanakwenda mbali, ili tuweze kuingia kwenye majukumu mengine. Baba, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kusema. Yale mlioyafanya toka mwanzo wa msiba mpaka wakati huu, Mungu anawaoneni. Na nasema Mungu wa mbinguni awalipe, awalinde na awapiganie mtakapokuwa na nyie mmeingia katika jaribu au katika mitihani mbalimbali. Asanteni sana, tunawashukuru kwa niaba ya familia ya mzee wetu Lazaro Mathias Mwacha. Kabla ya kuondoka, familia imeandaa chakula pamoja na maji. Tunaomba usiondoke bila kula, na huko uliko uendelee kutuombea maombi kwa ajili ya kuendelea kuitegemeza familia hii, akiwemo mama yetu pamoja na sisi watoto na jamaa yote kwa ujumla. Mungu awatangulie na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Naomba atangulie mbele. Ipo fedha hapa ni kwa ajili ya waombolezaji walioko hapa, lakini niombe kwanza, niombe watu wa Tanga na Dar es Salaam, naomba muende pale sasa hivi. Sasa unajua wakati wote mtaondoka. Naomba Dar es Salaam na Tanga nendeni pale. Wale wengine ambao basi ni waombolezaji, naomba kwaya nyanyukeni, nendeni ile buffet pale. Naomba nyanyukeni, nendeni pale basi, mkiungana na waombolezaji wengine ambao si wasafiri kama tulivyosema. Naomba tutembee mara moja. Wale kule njiani, baada ya watu wa Tanga na Dar es Salaam na Arusha na kwingineko, niombe mtaingia hapo sasa kushiriki na waombolezaji wengine wote.